Habari mpenzi mtazamaji, karibu Bachuba Online TV. Mimi naitwa ndugu Moze ama Geoffrey Moses. Napenda tushare mawazo jinsi gani sisi kama vijana ama wa Afrika tunaweza tukatumia fursa ambazo zinatuzunguka kuweza kujiletea maendeleo. Kikubwa ambacho huwa nasisitiza ni kwamba sisi kama vijana ama wa Afrika tunatakiwa tuzijue fursa ambazo zinatuzunguka. Leo nimekuleta katika shamba moja la kahawa ambalo liko katika mkoa wa Ruvuma, ujaribu kujionea ni jinsi gani wenzetu wazungu ambao waliona hii fursa na kuamua kuwekeza hapa. Sio kwamba sisi wa Afrika ama wa Tanzania hatukuwepo. Hebu jaribu kuangalia mpenzi mtazamaji, eneo hili lote watu wanazalisha kahawa, mamilioni ya pesa yanazalishwa hapa wakati sisi tupo vijana wenye nguvu, tupo vijana ambao tumeenda shule tupo, lakini hatukuweza kuiona hii fursa. Wenzetu wametoka mbali, wamekuja hapa, wamewekeza na sasa wanatengeneza pesa, hali hali wanatufanya sisi ni wafanyakazi katika maeneo haya, wakati sisi ndio tulitakiwa wao waje wafanye kazi kwetu, lakini sasa hivi ni kinyume, ni kwamba sisi wa Afrika ama vijana tunakuwa ni watumishi wao. Kama ninavyosema kila siku ama katika mijadala yangu mbalimbali ambao wanashare mawazo na vijana kwamba hebu tujaribu kuangalia fursa gani zinatuzunguka. Tunao wataalamu wa vitu mbalimbali katika nyanja tofauti tofauti. Kwa mfano hii ni katika kilimo. Tunategemea kwamba vijana sasa hivi, kwa sababu kila mtu anategemea kilimo, iwe ni viwanda vinategemea, viwanda vingi vinategemea kilimo. Kwa hiyo vijana tuangalie ni sehemu gani tunaweza tukawekeza na tukapata faida na tukaleta maendeleo katika jamii zetu ama katika nchi yetu. Nakumbuka kipindi Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alikuwa anazungumzia mambo ya viwanda, lakini hatukumuelewa mwanzoni alikuwa anamaanisha nini. Lakini hivi ndio viwanda vyenyewe. Hapa kuna watu wanapata ajira, kuna watu processing mbalimbali zinafanyika. Kwa mfano ukiangalia pale kuna kiwanda kile kinafanya processing. Kuna kiwanda pia kiko sehemu mbalimbali, baada ya hii material kutoka hapa inaenda katika kiwanda kingine. Kwa hivi ndio viwanda ambavyo mheshimiwa alikuwa anavizungumzia. Lakini viwanda haviwezi kuja kama hatuwekezi. Hatuna vijana ambao wanawekeza ama vijana ambao wanaziona hizi fursa na kuweza kuzitumia. Kwa hiyo mimi mpenzi mtazamaji, nitaka nishare na wewe mambo machache kukuonyesha kwamba kumbe sio kila sehemu unayoiona unaiona ni milima tu, lakini hii milima ina faida. Wenzetu wameiona ni milima, wamegundua kwamba hapa kahawa inastawi, hapa ni fursa na wameitumia. Angalia eneo lote hili watu wana mabilioni ya pesa, mamilioni ya pesa, na kibaya zaidi kwamba faida inaenda kwao. Hawa ni wawekezaji tunaita wazungu, lakini faida kubwa inaenda kwenye nchi zao. Sisi kama vijana lazima hili tuume kwamba ni wakati sasa sisi vijana, wazee ama Waafrika kwa ujumla tuweze kuyatambua maeneo ambayo yana fursa ili tuweze kuwekeza na kuweza kuleta maendeleo. Badala hizi pesa ambazo zinapatikana hapa kwenda kunufaisha nchi zingine, basi zibaki hapa hapa zitunufaishe sisi wenyewe, huku zikijenga ajira kwa vijana wetu. Vijana kibao wanamaliza vyuo lakini wanarudi mtaani, hawana kazi, wanalalamika. Of course kulalamika lazima tulalamike kwa sababu ndio mfumo ambao tumekuwa nao, lakini sasa lazima tubadilike. Wakati umefika sasa hivi kugundua kwamba kumbe katika eneo langu hili kuna jambo fulani, hili jambo kumbe nikilibadilisha linaweza likawa pesa na likaleta maendeleo katika jamii yangu. Kwa hiyo ni hayo tu machache. Asante kwa kuwa nasi. Hii ni Bachuba Online TV, karibu sana.